Kuna namba inatembea sana mtandaoni, namba 6, ambayo kiukweli mimi inabidi nikuulize kwa sababu nimeona imechambuliwa sana na watu wanaumiza kichwa kuipatia kodi yake, lakini inatajwa itakuja kutikisa nchi hiyo namba, hiyo namba 6.
Vipi tena ndugu yangu?
Sasa hii namba 6 mimi tunataka kujua kutoka kwako, ni namba ambayo inawaumiza watu kichwa na inasemekana ilikuwa inatajwa itakuja kwenu hii namba.
Namba 6. Na ilishawahi kuwa na training pia upande wa wananchi.
Labda unaweza ukatamka, labda wana Yanga wakapata kwa kuanzia, ukawa umewafumulia hiyo kodi.
Wanayanga hawana huo ulimbukeni, namba moja. Wanayanga wameshavuka hizo stage, na tawaambia ukweli, Waswahili wanasemaga maji na mafuta huwaga yanachukua muda tu kujitenga, si ndio? Eh? Ukiwekeza nguvu nyingi kwenye propaganda, ukiwekeza nguvu nyingi kwenye uongo, matokeo yake huwa sio mazuri. Kwa hiyo sisi tumeshavuka hizo stage za kuwekeza nguvu nyingi kwenye propaganda na uongo. Mafuta na maji sio muda mrefu, kimoja kitabaki juu, kimoja kitakwenda chini, swala la muda.
Wao wanasubiri wachezaji wa CHAN.
Hali tumalizie kwenye issue ya thank you. Pengine kuna utaratibu mpya ambao mmeuandaa kama ambavyo watu
Tumeshaaga si wachezaji, Sheikh?
Hakuna wengine ambao mnatarajia kuwaaga?
Yes, tumeshaaga wachezaji watano kwenye application yetu na tulitangaza mapema tu kwamba unajua utaratibu huu wa kutoa thank you ni wape tu elimu ndugu zangu. Utaratibu huu wa kupost taarifa kubwa, mabango mengi kwamba mmeachana na wachezaji, una pande mbili, una faida na una hasara zake. Tulikuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu, lakini mkifuatilia toka mwaka jana hatukuwa tumepost sisi ma thank you mengi kwenye page yetu ya Instagram. Hawa wachezaji sio kwamba wamestaafu, unaelewa, bado wapo wanaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo tukiwa kwenye application yetu sisi inatosha zaidi kuwapa taarifa wanachama wetu na maisha yakaendelea. Kwa hiyo hatujawekeza nguvu nyingi sana huko. Kutoka mwaka jana tulikuwa tunatoa thank you kwenye application yetu na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo sisi hatupo kabisa huko kwenye kuwekeza nguvu kubwa kupost haya ma thank you kwenye Instagram. Tushavuka huko sasa. Mmemaliza?
Mimi tukushukuru.
Mnajisikia vibaya leo eh?
Ila nataka niulize swali la mwisho.
Eh.
Kura za maoni, thank you, zitolewe hadharani.
Nataka nikuulize swali la mwisho kwamba umesema wewe unaposti picha moja tu hapo umemaliza.
Eh.
Kwa hiyo ina maana hutaki, kwa hiyo ina maana kuna klabu nyingine zinafanya propaganda au hilo neno wewe umelitoa la kusema kwamba.
Simeuliza hapa nyie swali. Eh bana, niruhusu nikalale. Niombe ndugu zangu niruhusu nikalale.
Chuma kipya kinatua lini?
Kesho tunatambulisha mchezaji mwingine. Kesho inshallah tutatambulisha mchezaji mwingine kwa sababu wachezaji wote hawa mimi nimeshakabidhiwa, wapo kwenye simu yangu taarifa zao zote. Kwa ni kiasi cha mimi tu kuwa post na maisha kuendelea. Kwa hiyo tumeshamtambulisha Baha Conte, tumemtambulisha Offen Chikola, tumemtambulisha Casemiro, tumemtambulisha pia na Lassine Kouma.
Cha ngapi iko? Casemiro. Magic.
Maana yake bado wachezaji wengi bado wengi kiukweli, bado wengi.
Bado vitatu.
Tutajaribu kukimbizana na muda kwa sababu tarehe 1 ndio tutaanza kambi yetu ya maandalizi ya msimu ujao. Kwa mpaka tarehe 1 inshallah tumeshamaliza. Kwa hiyo kuanzia kesho nao tutapiga asubuhi na jioni. Tutapiga double double.
Wakuaga bado.
Ambao tumetoa taarifa za kuaga ni ambao mikataba yao imemalizika na ambao tumewauza. Kuna ambao watakwenda kwa mkopo, kuna ambao tutawauza tena hapa. Yaani kwa biashara tukauza hapa. Kwa hiyo the more taarifa inakuja, the more taarifa tunaitoa kwa umma.
Mwenyekiti, nikuulize kuhusu hamasa
Maji
Jioni wanapambana baadaye.
za
Eh? Sawa.